Mradi wa kimkakati wa maboresho ya bandari ya Tanga, kazi inaendelea. Shilingi za Kitanzania bilioni 429.1 zimetolewa na serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya mradi huu wa kimkakati wa maboresho ya bandari hii ya Tanga. Tayari asilimia 93 imefanyika, bado asilimia 7 tu kuelekea tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu 2023, ambapo mradi huu utakabidhiwa rasmi. Masudi Mrisha, huyu ni meneja wa bandari ya Tanga.
Bandari ya Tanga kwa mwaka ilikuwa na uwezo wa kuhudumia tani 750,000. Sasa kwa maboresho haya, kwa maana meli zinafika sasa moja kwa moja gatini, tutakuwa tuna uwezo wa kuhudumia mara 4 ya hapo awali ambapo tulikuwa tunahudumia. Kwa maana hiyo tutaweza kuhudumia mpaka tani milioni 3 kwa mwaka. Shehena itaongezeka kwa sababu meli kubwa sasa zitaweza kuja kufunga. Asante sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizo za maboresho ya mradi huu bilioni 429.1. Sisi Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kupitia Bandari ya Tanga tunawaambia wateja tuko tayari kutoa huduma bora, tuko tayari kuwahudumia. Kazi iendelee.
Mafanikio lukuki yanatarajiwa baada ya kukamilika kwa mradi huu wa kimkakati wa maboresho ya bandari ya Tanga. Muhimu zaidi ni uhudumiaji wa shehena. Kwa sasa bandari hii ina uwezo wa kuhudumia shehena tani 750,000 kwa mwaka, lakini kazi hii ikikamilika, uhudumiaji wa shehena utafikia tani milioni 3 kwa mwaka. Hakika kazi kubwa inafanyika bandari ya Tanga. Nasi TPA tunasema kazi iendelee.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.